Karibu mtazamaji wa MCL Digital, mimi naitwa Elias Solomon. Hii ni Kona ya Mwanaspoti. Kama ilivyoada, tunaangalia taarifa za kimichezo ambazo tumekukusanyia leo hii. Kibarua kizito kilichopo kwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije ni kuhakikisha kwamba Tanzania inapata alama kwenye mchezo muhimu ambao anacheza dhidi ya Libya huko nchini Tunisia. Tunaye Thomas Ngitu ambaye anauzungumzia mchezo huu na kwa nini unafanyika Tunisia na sio Libya ambao ni wenyeji wa mchezo huu.
Sababu kubwa ambayo imepelekea mechi hii kuchezwa nchini Tunisia ni sababu za usalama nchini Libya. Tunafahamu kwamba Libya kuna mambo ya kiusalama ambayo yanaendelea, usalama kwa mdogo, kwa hiyo mechi nyingi za timu ya taifa ya Libya zinachezwa nchini Tunisia. Katika mchezo huu Stars itamkosa nyota wake au kilaka wake Erasto Nyoni. Ni pengo kwa namna moja ama nyingine kutokana na combination ambayo ameitengeneza Erasto Nyoni pamoja na Kevin Yondani, lakini jambo jema ni kwamba kwa beki chipukizi Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye katika mechi tatu za akiwa amevaa jezi ya timu ya taifa, nazungumzia mechi ya Rwanda pamoja na Sudani na ya juzi dhidi ya Equatorial Guinea, kwamba tumemwona kabisa kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa ameweza kufit kwa namna moja ama nyingine, akicheza pacha na Erasto Nyoni katika mechi ya Rwanda na Sudani, na katika mechi dhidi ya Guinea amecheza dhidi ya Kevin Yondan. Tumemwona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kufiti. Katika kipindi cha kwanza amecheza na Kevin Yondan huku Erasto Nyoni akiwa anacheza kama kiungo mkabaji, na katika kipindi cha pili Yondan alipoenda kucheza beki wa kulia na akacheza na Erasto Nyoni pale Mwamnyeto, tumeona kabisa kwamba wanaelewana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba pengo la Nyoni halitoweza kuonekana kwa kiasi chake kwa sababu Nondo na Yondan wameshaelewana, na katika kiungo ambacho Jonas Mkude yupo na Nyoni pia hatakuwepo kwa sababu katika mechi iliyopita Nyoni alicheza kama kiungo mkabaji. Hilo halisumbui kwa sababu kuna mtu kama Frank Domayo ambaye anaweza kucheza kama kiungo mkabaji. Kwa mwalimu ni chaguo lake, kama atamchezesha Frank Domayo atamchezesha Mzamiru Yasin pamoja na Frank nani Salum Bakari, namzungumzia Sure Boy. Kwa hiyo sioni nafasi au sioni pengo lolote ambalo limeachwa na Erasto Nyoni katika kikosi cha Stars.
Mashindano ya CECAFA ambapo leo hii kuna mchezo kati ya Sudani Kusini dhidi ya Zanzibar, huku Burundi wakiwa na kibarua kizito mbele ya timu ya taifa ya Tanzania Bara. Tunaye Oliver Albert ambaye anazungumzia mashindano haya kwa undani na kutupa tathmini yake kuhusiana na mwenendo mzima wa mashindano haya.
Mashindano ya CECAFA ni mashindano yanayoshirikisha nchi ambazo zinatoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na mwaka huu hapa mashindano ya wanawake ya CECAFA yanafanyika hapa Tanzania, na kama unavyojua yanashirikisha timu 8 ambazo ni Djibouti, Kenya, Uganda, Ethiopia, Sudani Kusini, Tanzania na Zanzibar. Na kama unavyo Tanzania, yani inashirikisha timu mbili, Tanzania bara na Zanzibar, lakini yote ndio Tanzania. Na ukiangalia Tanzania tumeanza kwa kishindo mashindano hayo baada ya kuichapa Sudani Kusini magoli 9-0, wakati timu ambayo mpaka sasa hivi imetoa kipigo kikubwa zaidi ni Uganda ambayo imepiga Djibouti mabao 13-0. Lakini na siku ya leo Tanzania inacheza na Burundi. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwa sababu Burundi pia walianza vizuri mashindano yao baada ya kuichapa Zanzibar magoli 5-0. Kwa hiyo itakuwa mechi moja kali na ngumu, lakini tunaiaminia timu yetu ya Kilimanjaro Stars kwa sababu ina wachezaji wazuri, na ukiangalia kama unavyojua Mwanahamisi Omari alianza na hat-trick katika mechi iliyopita ambayo alishinda mabao 9-0 dhidi ya Sudani Kusini. Zanzibar wao walianza vibaya mashindano yao kwa kuchapa mabao 5-0. Sijajua labda ni ugeni wa mashindano au maandalizi yao, lakini bado wana nafasi pia ya kufanya vizuri. Kilimanjaro Queens ni yani wamechukua ubingwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo yani bado ndio timu ambayo inapewa nafasi kubwa ya kubakisha ubingwa nyumbani na kuchukua tena mara ya tatu mfululizo, kama wachezaji wao wengi ambao wamekuwa wanasema kwamba mashindano ni magumu, lakini watahakikisha kwamba wanawapa raha Tanzania na kuhakikisha kwamba kombe linabebwa mara ya tatu na linabaki nyumbani hapa Tanzania.
Upande wa kimataifa, mtazamaji wa MCL Digital, kuna sakata Karim Benzema ambaye anaonekana kutaka kurejea kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa, lakini anafungwa na skendo ambao aliwahi kuhusishwa nayo mnamo 2015. Tunaye Andrew Kinga Mkono ambaye analizungumzia kwa undani sakata la mshambuliaji huyo wa Kifaransa.
Sakata la mshambuliaji Karim Benzema wa Ufaransa na hatima yake kwenye timu ya taifa ni jambo ambalo limechukua sura mpya hasa baada ya mshambuliaji huyo wa Real Madrid kutangaza kwamba anatamani angepata timu nyingine ya taifa kuchezea. Ni kweli matamanio yake ni ya kweli Karim Benzema kwamba kutamani kucheza timu nyingine, lakini kwa sasa kwa kanuni za FIFA yeye hawezi kucheza timu yoyote kwa sababu tayari ashaichezea Ufaransa kwenye timu zote za taifa, kuanzia timu za vijana mpaka timu ya wakubwa. Ni mshambuliaji mzuri, ana kipaji, ana uwezo mzuri, lakini mambo ya nje ya uwanja ndio yalimsababisha mpaka leo Karim Benzema anaonekana hafai kwenye jamii yao. Ile sakata la kesi yake ya ubakaji na kupiga picha za ngono na utupu na mabinti, nadhani bado ile kesi haijaisha. Kwa kuwa ile kesi haijaisha, ndio maana unaona kidogo Ufaransa wameamua kumweka kando Benzema ili wanataka kwanza kesi yake iishe ili awe safi, ajulikane kwamba kweli anakosa au hana kosa. Mahakama ikishaamua kama hana kosa na ikishamsafisha kwamba hana makosa, basi nadhani nafasi yake, milango bado itakuwa iko wazi kwake kuja kuichezea timu yake ya taifa ya Ufaransa. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ile kesi bado ipo na yeye amekata rufaa kupinga zile hukumu na rufaa ile bado inaendelea kusikilizwa, nadhani ndio maana timu ya taifa, makocha wa timu yote ya taifa ya Ufaransa hawataki kumuita Benzema kwenye timu yao. Wanajua uwezo wake, wanajua kipaji chake, wanaamini katika uwezo wake, lakini ili kashfa iliyokuwepo ya yeye kushiriki mapenzi na wale mabinti na zile picha za video za ngono zilizotoka imemweka pagumu, na watu, timu ya taifa ni nembo ya taifa, kwa hiyo wanaogopa kuihusisha timu yao ya taifa na masuala hayo mabaya ya unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kingono ambao Karim kwenye mambo yake ya ujana na pombe pombe zake alijihusisha nayo na akajirekodi na kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa sababu kesi bado haijatoa hukumu, sisi hatuwezi kumhukumu Karim, lakini Ufaransa wao kwa sababu ya utaratibu wao waliojiwekea, basi wameamua kumuondoa kwenye timu yao ya taifa na mwiti kwa sasa hivi kwa sababu ya hiyo swala. Lakini nadhani ili ndoto yake ya kutaka kutafuta timu nyingine itabaki kuwa ndoto, kwa sababu hakuna sehemu ambayo itakamruhusu yeye kucheza timu nyingine. Zaidi zaidi yeye aendelee kupambana mahakamani, atatue kesi yake, ajue kama ana hatia au hana hatia. Akijulikana hana hatia, nadhani baada hapo itakuwa milango kwake iko wazi kwenda timu nyingine yote.
Naam, huyo ni Andrew Kinga Mkono. Mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya Thomas Nito, Oliver Albert na Andrew ambaye umetoka kumsikia hivi punde, mimi naitwa Elia Solomon. Hii ni MCL Digital, kikubwa ni wewe kusubscribe. Asante.
Subscribe MCL Digital.